Ili kwamba tuendelee kuwepo hewani. Mungu amejibu maombi yako, tunaendelea kuwa hewani. Na nikushukuru pia wewe ambaye unaendelea kuchangia kwa sadaka yako kwa ajili ya kipindi hichi, na wewe ambaye hujaanza unaweza ukatuma sadaka kupitia namba za simu ambazo zinatajwa mwishoni. Namba za simu ni namba za mchungaji mhubiri. Mungu akubariki sana. Hata kwa kuandika message, na pia usiache. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema, utalipa usipozimia moyo, katika jina la Yesu. Leo tena tuna ujumbe mwingine mzuri na wa baraka ambao Bwana ametupa. Jina langu naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Tuna ujumbe mzuri kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza. Ni ujumbe ambao mtumishi wa Bwana Paulo alikuwa anasema na mwanae wa kiroho, lakini leo pia ni wa kutufaa kwetu. Anasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekea mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Bali si usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita katika mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Ajili ya hiyo naliwekwa niwe mtume, niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Mungu uliye hai, ninakuadhimisha Bwana, ninakutukuza kwa ajili ya muda na saa hii. Ninaposimama kulisema neno lako Mungu, ni chombo tu mikononi mwako, siwezi lolote bila wewe. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu, mfalme mwema, wema wako wa ajabu na fadhili vikatembee katikati yetu Mungu. Tunakuona wewe Mungu mtakatifu ukitusaidia, ukituwezesha. Katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen. Ujumbe wetu wa leo unakwenda kwa kichwa cha somo kisemacho imani iliyo thabiti. Imani iliyo thabiti. Ninaposema kwamba imani iliyo thabiti, ni imani isiyo yumba yumba, ni imani isiyokuwa na unafiki, ni imani ambayo ina uhakika, ni imani ambayo wakati wote bila kujali mazingira wala hali wala tukio iko pale pale. Anazungumza mtumishi wa Bwana Paulo akisema na mwanaye wa kiroho Timotheo. Anasema kwamba kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Aendelea kuzungumza, sema namshukuru Mungu nimwabudie kwa dhamiri safi. Ni maneno ambayo anasema mtu ambaye ana uhakika. Anasema Mungu ninayemwabudu ninamwabudu kwa dhamiri safi. Si ndugu yangu mpendwa unayesikia kipindi hichi, unamwabudu Mungu katika dhamiri ya hali gani? Lakini Paulo ana uhakika, anasema ninamwabudu kwa dhamiri safi. Na anasema kwamba dhamiri hiyo safi haikuanzia hapo, tangu enzi za wazee wake. Ni kama vile anavyomkumbuka mtumishi wa Bwana Timotheo daima, na anataja kwamba kwa dhamiri hiyo safi anamuombea usiku na mchana. Mstari wa 4 anasema natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Anatamani kumuona mtumishi wa Mungu Timotheo. Mstari wa 5 anasema nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Manake ni imani thabiti, imani ambayo haiyumbi, imani sio ya maigizo. Maana wakati fulani imani zingine imani za maigizo, lakini imani hiyo ni thabiti, sio yumba.
Anasema imani kama hiyo hiyo isiyoyumba ilikaa kwanza kwa bibi yake mzazi wa mtumishi wa Bwana Timotheo, Bibi Lois. Alikuwa na imani thabiti isiyokuwa na unafiki, lakini pia ikawepo ndani ya mama yake wa Timotheo anaitwa Eunike. Na kwa sababu amekaa na Timotheo, anasema nasadiki pia hata wewe ipo ndani yako. Mstari wa 6 anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekea mikono yangu. Karama zinahitaji kuchochewa. Usikae na karama bila kuchochewa, itazimika. Karama inahitaji kuchochewa. Mstari wa 7 anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Maana wakati fulani imani zinayumba sababu ya woga, imani zinayumba sababu ya mashaka, imani zinayumba sababu ya kutokuamini. Lakini anasema kwamba imani halisi ni imani thabiti ya kumwamini Mungu, ya kumwamini Bwana Yesu bila ya woga. Anasema hakutupa roho ya woga, bali tumepewa roho ya nguvu na ya upendo na ya roho na moyo wa kiasi. Mstari wa 8 anamtia moyo mtumishi wa Mungu. Anasema basi mtumishi wa Bwana, usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu. Mstari wa 9 endelea kusisitiza, anasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, yani kuokolewa, na baada ya kuokolewa akaitwa kwa mwito mtakatifu, manake ni huduma. Ameokoka kwanza na baada hapo akaitwa katika wito mtakatifu. Na anasema yote yamefanyika hayo si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri yake yeye na neema yake, kwa kadri yake mwenyewe, si kama tutendavyo. Anasema neema hiyo tulipewa na Kristo tangu na Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, ambaye aliibatili mauti. Maana kwa mauti hakuna aliyetoka. Wako ambao walifufuliwa, lakini sasa huyu sio kwa kufufuliwa, kwamba aliingia mwenyewe, na alipoingia mwenyewe mauti ikaja, Yesu akaibatili na akaufunua uzima, lakini pia akafunua na kutokuharibika. Maana ndani ya mauti hakuna uzima, ndani ya mauti kuna kuharibika, lakini Yesu aliufunua uzima kwa kutokuharibika kwa ile Injili, yani habari njema. Anasema na kwa ajili ya hayo naliwekwa, kwa ajili ya hiyo yani Injili, naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Mstari wa 12 ambao ni mstari wa msingi kwenye somo letu, anasema kwa sababu hiyo nimepatikana mateso hayo, wala sitahayari. Kipindi mtumishi wa Bwana anaandika waraka, walikuwa yuko kifungoni, yupo kwenye mateso, lakini anasema pamoja na mateso haya wala sitahayari, wala sioni aibu, wala sijuti. Kwa nini? Mara nyingi unaweza ukafika sehemu kwa sababu ya wokovu ulionao, ukafika mahali pagumu, unafika mahali pa kutahayari, unafika mahali pa kuvunjika moyo, unafika mahali pa kukata tamaa. Lakini mtumishi wa Bwana Paulo anasema nimefikwa na haya, lakini sitahayari. Iko sababu kwa nini atahayari. Anasema ni kwa sababu au kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Haleluya! Wengi tunayumba sababu ya kwamba hatumjui yeye tuliyemwamini. Ukimjua yeye uliyemwamini, ukamtambua kwamba ni nani, ukatambua uweza wake, ukatambua uaminifu wake, ukatambua utukufu wake, ukatambua uaminifu wake. Anasema mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Uko wakati ambao unajiona kama uko peke yako, lakini kumbuka neno la Bwana anasema kwamba mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Cha msingi ni kwamba hayo ambayo unapitia yanakukuta sababu ya Injili. Na kama inakuta kwa sababu ya Injili, huna sababu ya kutahayari, huna sababu ya kuvunjika moyo, huna sababu ya kukata tamaa. Jua kwamba cha msingi ninamjua yeye ambaye nimemwamini. Hembu usiku wa leo mjue yeye ambaye umemwamini. Watu wengi hawamjui yeye ambaye amemwamini. Ndio maana unafika mahali unanung'unikia watu, unafika mahali unawalaumu watu, unafika mahali unatafuta watu, lakini yuko ambaye ni wa kuaminika na yeye ni wa milele. Wengine wote wanapita, lakini yeye adumu wa kuaminiwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwa sababu hiyo nimepatikana mateso haya, wala sitayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Hebu mtu wa Mungu usiku wa leo mjue yeye uliyemwamini. Mjue yeye uliyemwamini. Yeye ni mwaminifu. Kumbuka jinsi alivyofanya uaminifu wake. Shadraka, Meshaki na Abednego walipotumwa kwenye tanuru la moto, ni kwamba walimjua yeye waliyemwamini. Walikuwa wako thabiti. Mfalme ametafuta njia ya kuweza kuwafungulia, akasema mfalme usipate tabu, tunamjua tuliyemwamini, na kwamba tunasadiki ya kwamba Aweza kukilinda kile ambacho tumekiweka amana kwake hata siku ile. Sikiliza, kama umeokoka, umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, roho yako umeiweka amana kwake, na kwa sababu umeiweka amana kwake, anaweza kulinda mpaka siku ile ya mwisho. Umeweka amana kwake, umeweka rehani kwake, atalinda mpaka siku ya mwisho. Hata kuacha mpendwa wangu, hata kuacha mama yangu, hata kuacha baba yangu. Hebu mwamini yeye, mjue yeye uliyemwamini. Watu wengi hawamjui yeye waliyemwamini, na ndio maana wanayumbishwa huku na kule, maana hawajamjua yeye uliyemwamini. Ukimjua yeye uliyemwamini, huna sababu ya kuyumba yumba. Anamwambia Timotheo pale, anasema kwamba mstari wa 13 anasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyosikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Shika. Unajua neno tunalisikia, shika neno hilo ambalo unalisikia, kile ambacho umekiamini juu ya Yesu Kristo, shika, usiyumbe. Anasema shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyosikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Mstari wa 14, ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hembu uwe na imani thabiti, mtu wa Mungu. Uwe na imani thabiti, mtu wa Mungu. Mwamini yeye, mwamini yeye, umjue yeye uliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile ilichokiweka amana kwake hata siku ile. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ziko nyakati imani yetu inajaribishwa, imani zetu zinapimwa, imani zetu zinawekwa kwenye mizani, na mara zote unasikia mwangwi, yuko wapi Mungu uliyemtegemea na akusaidie? Waliyasema hayo hata kwa Yesu Kristo. Si ajabu kuyasema hayo kwako mama yangu, si ajabu kuyasema hayo kwako binti yangu, si ajabu kuyasema hayo kwako baba yangu, si ajabu kusema hayo kwako kijana wangu, si ajabu kusema hayo kwako kaka yangu, si ajabu kuyasema hayo kwako baba yangu. Mjue yeye uliyemwamini. Hata kama unaumwa, mjue yeye uliyemwamini. Hata kama unapita kwenye majaribu, mjue yeye uliyemwamini. Hata kama unapita kwenye vita, mjue yeye uliyemwamini. Hata kama unapita kwenye kukataliwa, mjue yeye uliyemwamini. Hata kama unapita mahali ambapo ni pagumu, marafiki wamekukimbia, ndugu wamekutenga, oh jamaa wamekuweka mbali, oh wale ambao uliwategemea wamekuacha. Nataka nikwambie hivi, mjue yeye uliyemwamini. Inawezekana wote wakuacha. Unajua kipindi ambacho Shadraki, Meshaki na Abednego wanatupa kwenye tanuru la moto, wale jamaa waliowategemea, hakuna hata mmoja aliyesimama kumtetea, hakuna hata mmoja aliyesimama kusema kwamba mwachie huyo au mwache basi tuingie naye humo kwenye moto. Wote walikubali kwamba acha waende kwenye moto, hakuna aliweza kuwasaidia. Kipindi ambacho mtumishi wa Bwana Danieli alipotukua ametupwa kwenye tanuru kwenye lile shimo la simba, kwenye lile tundu la simba, hakuna aliyesema kwamba Danieli ni jamaa yangu, yeye ni rafiki yangu, acha tufungwe wote. Walimuacha akabaki peke yake. Lakini sivyo ambavyo yeye ambaye tumemwamini, yeye ambaye tumemsadiki, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye siku zote yuko pamoja nasi, hata tuacha. Yuko pamoja nasi, yuko pamoja nawe mama, yuko pamoja nawe baba, yuko pamoja nawe binti, yuko pamoja nawe kijana. Hawezi kukuacha. Sio tabia yake kumwacha mtu. Mara zote sisi tunamwacha yeye, lakini yeye hatuachi, maana anawaza mema kwa ajili yetu. Na mara zote Bwana amekuwa ni mwaminifu. Kama utapita kwenye jaribu kwa ajili yake, hata kuacha jaribu likumeze, badala yake atafanya njia ili kwamba upate kutoka. Unajua, sikiliza mtu wa Mungu, ulifika wakati ambapo mtumishi wa Bwana Daudi amepakwa mafuta na mtumishi wa Bwana Samueli tayari kwa ajili ya kwenda ikulu, lakini akatokea mtu mmoja jina lake Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, akaanza vita na Daudi. Katika vita vile, mara zote Bwana alikuwa upande wa Daudi akimtetea. Bwana yu pamoja nao wote wamchao. Hebu usiku wa leo mpe nafasi Bwana awe pamoja nawe, mpe nafasi Bwana. Hebu mjue yeye uliyemwamini, hebu mjue yeye ambaye umemsadiki. Ukimjua yeye, yeye hata kuacha. Ukimjua yeye, yeye hata kuacha. Na anasema hivi mtumishi wa Bwana anasema kwamba Kile ambacho nimekiweka amana kwake atakilinda mpaka siku ile. Huo ni uaminifu wa Bwana. Kile ambacho umeweka amana kwake hata kuacha, atakuwa pamoja nawe, maana yeye ni mwaminifu. Anasema kwamba ninamjua yeye niliye mwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Ni mwaminifu. Unajua, sikiliza, uko wakati ambao tunaweka fedha benki nyingi tu, alafu narudi nyumbani unalala, huna mashaka. Nini? Umeamini kwamba wale ni benki, pesa zangu ziko salama, huna mashaka, umewaamini. Inawezekana ikawa ni benki ya NBC, inaweza ikawa ni NMB, inaweza ikawa ni benki ya CRDB, inaweza ikawa ni benki ya Equity, inaweza ikawa ni benki ya Amana Bank au benki mbalimbali. Unaweka fedha zako, baada ya kuziweka unarudi nyumbani unalala usingizi safi. Nini? Unaamini kile ambacho nimekiweka amana kwao kiko salama, hauna mashaka, unapiga usingizi, mtu wa Mungu. Sasa kwa Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi ya benki. Benki inaweza ikaibiwa, benki inaweza ikafilisika, benki inaweza ikafika sehemu ikapata hasara. Tumeona benki kadhaa zikifungwa, lakini Mungu wetu kiweka amana kwake, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Maneno ya Paulo mazito kabisa kwenye waraka huu wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo mstari wa 12 anasema, kwa sababu hiyo nimepatikana mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Mbali ya kumwamini, anasadiki ya kwamba aweza, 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 yaani ana uwezo wa kukilinda kile ambacho amekiweka amana kwake hata siku ile. Hatetemeki mtumishi wa Bwana Paulo, anajua kwake niliyoweka amana kwake anaweza. Hebu usiku wa leo mtazame Bwana kwa namna tofauti, mtazame Mwokozi kwa namna tofauti. Ni kweli unamjua, lakini bado umekuwa una mashaka, umekuwa na hofu, umekuwa unaamini kwa maneno lakini si kwa moyo. We mwenyewe ni shahidi. Unajua wakati fulani unaweza kusema mbele za watu kwamba ninaamini na sadiki, lakini ukitoka pale anasema tumia na akili zako, tumia akili zako jinsi ipasavyo. Hebu umjue yeye unayemwamini. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Wengine ambao tunawaamini wana ukomo, lakini yeye ni wa kwanza na wa mwisho, ni wa kwanza na wa mwisho. Na yeye anazungumza kwenye maandiko. Msome kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10. Anasema hivi, mwizi haji ila achinje na kuharibu, ila aibe na kuchinja na kuharibu. Halafu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, kisha wawe nao tele. Yaani uzima sasa wakati uliopo na uzima ule wa milele. Ndio kusudi la Yesu Kristo kuja. Kazi ya mwizi ni kuharibu, kazi ya mwizi ni kuchinja, kazi ya mwizi ni kuiba, kazi ya mwizi ni kuharibu. Lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mwenzetu Paulo anasema kwamba ninamjua ninayemwamini. Hebu mjue unayemwamini, anaitwa Yesu. Hilo jina hakupewa kama jina tu, amepewa jina hilo kwa ajili ya kazi. Kwa maana kama ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, manake ni kwamba ndio kazi alionayo ya kuokoa. Manake yeye ni Mwokozi. Mwamini yeye na usadiki kwamba kile ambacho umekiweka amana kwake kiko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mwamini. Anasema kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Mwamini uokoke. Na anasema ukiwa kwake kuna uhuru, haufungiwi ndani, yeye ni mlango. Anasema ukiwa kwake utaingia chumba hichi, chumba hichi na kupata malisho. Huyo ni Mwokozi. Hebu mjue yeye ambaye amemwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hebu ujumbe huu wa usiku wa leo wa imani thabiti usimame nawe na umwamini Yesu Kristo kwa imani thabiti. Unajua inawezekana umeamini juu ya ugonjwa wako. Nilikuwa nasema na mtu mmoja juzi, nilikuwa nimemwombea pale, nikasema sikiliza, ulipoenda hospitali karibishwa kiti ukakaa, dokta akakuuliza unaumwa nini? Wewe ukamwambia kwamba ninaumwa mgongo unauma sana. Baada ya dokta kusema kwamba mgongo unauma sana, akaamuru vipimo.
Akakwambia kwamba pingili zako za mgongo zimepishana. Au akasema kwamba baada ya vipimo akasema kwamba una kansa, una kansa ya mapafu, una kansa ya ini, una TB, una ukimwi, una sickle cell, si una ugonjwa gani unaojua mwenyewe. Lakini swali langu ni hili, je, wewe huo ukimwi uliuona? Je, hiyo TB uliiona? Hiyo sickle cell uliiona? Ni dokta alikwambia, na baada ya dokta kukwambia nawe ukatoka ukawaambia watu wengine kwamba nina sickle cell, nina TB, nina ukimwi, sijui na nini sijui. Umesikia ila hujaona. Hebu usiku wa leo sikiliza maneno ya Mungu na ukaamini. Kama uliambiwa ukaamini, nami nakwambia usiku wa leo habari za Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Mwamini yeye. Kule umesikia na hapa sikia. Sasa kuna wakati baada ya kusikia kule unatuzuia kwamba tusiseme yale ambayo Mungu anaweza. Unazuia kwamba usiamini yale ambayo Mungu anaweza. Hebu amini mtu wa Mungu. Mjue yeye unayemwamini. Kuna watu wengine wanapata shida, Yesu unaye, lakini tatizo kwamba hujamjua yeye unayemwamini. Umemsikia ila hujafika mahali pa kumwamini. Paulo anasema ninamjua yeye ninayemwamini na ninasadiki kwamba kile ambacho nimeweka amana kwake atakilinda. Hebu mtu wa Mungu siku ya leo inua imani yako, mtazame Bwana. Mtazame Bwana, mjue yeye unayemwamini. Nitakwenda kuomba na wewe. Kama utakuwa umeinua ufahamu wako kumtazama Yesu Kristo, ukamtambua Yesu Kristo kwamba yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, kwamba yeye ndiye atakayewaponya watu na magonjwa yao, kwamba yeye ndiye atakayewafungua watu na vifungo vyao, kwamba yeye ndiye nuru atakayewaangaza watu hata giza lao, kwamba yeye ndiye kibali atakayewapa kibali watu ambao walikuwa wamekosa kibali, kwamba yeye ndiye mchungaji wa kondoo na ni mchungaji mwema, na yeye ndiye mlango wa kondoo, na kwake tunaingia na kutoka na kupata malisho. Hebu muamini Yesu Kristo. Nataka nikaombe na mtu siku ya leo. Bwana akutetee, Bwana akutendee, Bwana akuonekanie. Na maombi ya kwanza kabisa ya muhimu ni ya mtu mmoja ambaye ameamua kuja kwa Mwokozi Yesu Kristo, kutubu dhambi na kuamua kuacha. Na huo ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Hii mingine ina muda, lakini muujiza huu ni katika maisha ya sasa na hata maisha ya milele. Mkubali Yesu Kristo, mjue yeye unayemwamini, weka amana kwake, maana yeye ni mwaminifu. Hebu ambaye unasema unamhitaji Yesu Kristo usiku wa leo, fatisha maneno haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaamua usiku wa leo kutubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa niongoze kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Na muda huu Bwana akubariki kwa sala hiyo ambayo umesali. Amini kwamba umesamehewa. Wewe sasa ni kiumbe kipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Tayari umekuwa ni kiumbe kipya. Usitende dhambi tena. Tembea na Yesu Kristo. Simama pamoja na wale wote ambao wanamuita Bwana kwa moyo safi, watu ambao wamesamehewa dhambi zao. Na nataka niombe sasa kwa ajili ya hitaji lako. Amini tu, mjue yeye unayemwamini ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni wa kuaminika. Ninakwenda kuomba sasa. Weka mkono wako kifuani. Ninakwenda kuomba sasa.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuadhimisha Bwana. Ninamleta ndugu huyu mikononi mwako. Ninasimama kinyume na kila nguvu za ulimwengu adui shetani, mipango ya kipepo, makusudi ya kuzimu, na vunja na bomoa kila roho za mateso, roho za magonjwa, roho za udhaifu, kila namna ya ukandamizi wa kipepo, toka toweka, kila vifungo vya ibilisi toka toweka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana ikatembee kwako kuanzia utosi hata wayo wa miguu. Kila kamba zilizofungwa kwako zikakatike usiku wa leo. Kila giza liloletwa kwako, giza linalitowesha. Nuru yang'aa gizani, wala giza likuiweza. Funguka uwe huru, usiwe na mateso hayo tena. Namna zote za uvimbe, maumivu kwenye mifupa, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, usiwe na mateso hayo tena katika jina la Yesu. Imekuwa. Amen, amen, amen. Naitwa Mchungaji George Hakimu toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu 0784 3388 38, 0784 3388 38. Nambari ya Voda 0767 3388 36, 0767 3388 36. Hadi wakati mwingine, hadi wiki ijayo Jumamosi tena. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.